Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amewatahadharisha wafanyabiashara waagizaji wa dawa kutotumia mwanya wa kufutwa kwa tozo na kodi kwa baadhi ya dawa za magonjwa sugu kama uchochoro wa wao kuingiza dawa na vifaa tiba visivyokuwa na ubora. Amesema hayo akiwa mkoani Mwanza kama anavyotuhabarisha mwenzetu Innocent Alois.
Ni katika ziara ya Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kwenye maabara kubwa na ya kisasa ya Mamlaka Chakula na Dawa Kanda ya Ziwa iliyopo mkoani Mwanza, ambapo anashuhudia shughuli mbalimbali za
Kwa hii mmeitoa.
Sampuli tumeitoa kutoka
upimaji wa sampuli.
Katika ukanda ambao ulikuwa unaongoza sana kwa dawa bandia na dawa ambazo ni za viwango za chini, kwa hali ya kutisha sana ilikuwa ni huu ukanda wa Ziwa.
Kazi mnayoifanya humu iakisi na ubora wa maabara yenyewe. Kwa hiyo hamwezi mkawa na jengo zuri alafu mkafanya kazi ambayo haina ubora wenyewe.
hii sampuli tumeitoa kutoka.
Suala kubwa akiwa hapa ni kuzungumzia udhibiti wa dawa, ambapo akatangaza neema kwa watumiaji wa dawa yatima zinazotibu magonjwa makubwa kama saratani, magonjwa ya moyo, selimundu na mengineyo.
Jambo la kwanza, dawa hizi sasa tutazisajili bila kutozwa ada yoyote, na tutarahisisha pia masharti ya udhibiti chini ya TFDA kwa kufanya jambo jingine la pili ambalo tutafanya. Tumeondoa ada ya kushikia usajili. Ukishasajili dawa unatakiwa kulipa retention fee kila mwaka $100. Kwa hiyo pia tumeifuta hiyo $100. Tumeamua pia kufuta tozo ya udhibiti ya asilimia 0.25 kwa dawa, vifaa na vifaa tiba ambavyo vinaingizwa na hospitali za umma kwa wafadhili. Mimi ni matumaini yangu kwamba dawa hizi sasa ambazo zinatumika kwa mfano hospitali yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete, Ocean Road, Muhimbili, Moi, zitaweza kupatikana kwa bei nafuu.
Lakini ili kuhakikisha lengo la serikali la kufuta tozo hizo linatimia, Waziri Ummy akatoa angalizo kwa waagizaji wa dawa kutotumia fursa hiyo kama uchochoro wa kuingiza dawa na vifaa tiba visivyokuwa na ubora.
Bado hatua hii ambayo nimeichukua isiwe ni kichochoro cha kuingiza dawa, vifaa tiba na vifaa vya hospitali ambavyo havina ubora.
Katika kuhakikisha maelekezo hayo yanaanza kutekelezeka haraka iwezekanavyo, serikali imesaini mkataba utakaosimamia utekelezaji wa kanuni na sheria za maazimio hayo. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.